Zidi kuonyesha makali yake eneo la Bisil, kaunti ya Kajiado. Baadhi ya washukiwa wa wizi sasa wanalenga kuiba hadi chakula na kuwafumania watu wakitoka kwenye soko na kuwanyang'anya vyakula walivyonunua. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa nyumba kumi katika eneo la Bisil, Mzee Peter Ewoi, hali hii imefanywa kuwa mbaya zaidi kutokana na kipindi kirefu cha kiangazi ambacho kimesababisha uhaba wa chakula. Kisa cha hivi punde ni kunaswa kwa washukiwa wawili kwa kuhusishwa na wizi wa chakula. Kwa sasa washukiwa wote wameitaka serikali kuu na ile ya kaunti kuungana na kutafuta baa la njaa suluhisho.
Makaro.
Nderu aja hakuna kitu umeiba.
Eyawua ositima.
Si ndio nakwambia shughulikia certificate, hiyo ingine utaletewa asubuhi.
Uwanja imegongwa sana.
Hmm?
Imegongwa na jamaa sana.
Sawa.
Asubuhi ya leo ameshikwa ndani ya kanisa, amepitia kwa dirisha, akatokezea, akaenda akachukua mali, nguo zilikuwa zimeanikwa wale vijana ambaye ni caretaker wa kanisa, na aliposhikwa tukampeleka pale police station, akajifanya pale ndani ya police station, ndani ya seli amesirai, akatolewa pale. Alipowachiliwa akarudi tena, akakuja tena akashika tena, akakuja tena akaingia tena boma ingine tena kuiba tena boma ingine, akaiba nguo, akaiba viatu na akaiba pia mpaka unga ya huyo caretaker wa hiyo nyumba ambaye amekuwa mahali pale.
Kuna kijana mwingine tuko naye anafanya kazi, akakuja akaniambia mchana saa 8 kuna mtu alikuwa amevunja nyumba akatoa viatu yako na nguo akaenda nayo. Akakuja akamwambia wewe rudi nyumbani, nenda muangalie nilikuwa nimebeba nini na nini. Akarudi tena akasema nilikuwa nimebeba kachai na unga na hii viatu yangu na hiyo nguo yangu na kitambulisho, nimebeba kila kitu.
Mwizi yoyote akishikwa tena lazima achukuliwe hatua ili.
Kwa kweli njaa inasumbua watu na si ukame tu, mpaka watu wameanza kuvamia wale ambao wako na vyakula vyao angalau na wapate lishe kuweza kuhimili makali.